Habari. Kila mtu hupitia mitihani mingi duniani, lakini swali ni pindi unapatwa na hizo mitihani, akili yako huenda wapi? Nabii Musa aliwahi kuugua na maradhi, akamwambia Allah, ya Allah, mimi ni mgonjwa, nisaidie nipone. Allah akamwambia, nenda kwenye mti fulani ukale jani lake utapona. Musa akaenda akalila lile jani akapona. Siku zikapita, Mtume Musa akaugua tena, lakini mara hii hakumgeukia Allah kwanza, alienda moja kwa moja kwenye mti akala jani lake, lakini safari hii hakupona. Akamrejea Allah na kumuuliza, ya Allah, kwa nini sasa sijapona? Allah akamjibu, mara ya kwanza ulianza kunirejea mimi, nikakutibu kupitia lile jani kama sababu ya kupona, lakini mara ya pili uliiamini sababu peke yake, ukaniacha mimi, nikakuacha wewe na sababu yako. Daima ukumbuke, chakula ni sababu, lakini shiba yako huja kutoka kwa Allah. Maji ni sababu, lakini kiu yako huondoka kwa amri ya Allah. Dawa ni sababu, lakini kupona kwako ni zawadi kutoka kwa Allah. Sababu bila Allah ni tupu. Kabla kuiamini njia, muamini muumba wa njia, kwa sababu nguvu zote chanzo chake ni kimoja tu, Allah. Kabla hujachukua dawa, kabla ya kupiga simu ya haraka, sema kwanza, ya Allah, wewe ndiye Shafi, wewe ndiye mponaji, wewe ndiye mwokozi wangu, naomba unisaidie. Asante.